Katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo niko na Kings Music, of course, ni wasanii kutoka kwenye lebo ya Alikiba ya Kings Music ambao leo wanazungumza wanapoishi. Hivi karibuni palikuwa pana story kwamba vijana hao kutokana na nidhamu ambao wanaionyesha mitandaoni na kwamba sofa hawajatumia jambo lolote kama kiki au scandals kutangaza mziki wao, imeonekana kama wanabanwa sana na lebo yao au labda wanaishi na Alikiba so wanakosa madirisha ya kufanya issue kama hizo. Kings Music wamesema kila mtu anaishi kivyake. Kila mtu anaishi kwenye nyumba ambayo amepangiwa na lebo yao ya Kings Music. Lakini pia juu ya zile comments kwamba Kings Music hawajui kuvaa, wamejibu yote hayo leo kwenye E-News.
Toto mwendo wa jongo, taratibu kitembea, heli joto la bongo 24 takupepea, langu wachanua.
Mziki mnachoimba na vazi mlizovaa sio kabisa.
Alafu kwenye kuvaa, yani haichagui kabisa ni kuvaa eti kwa sababu kuvaa kiusanii au kuvaa maana sisi tunavaa.
Yaani issue ni kwamba ngoma ni rumba, watu walitegemea mfae kizamani, afu mnaonekana mabisho vipi pale vichupi.
Hatujavaa kibisho. Yaani jina tu la nyimbo lile tumelitumia. Na kuna vionjo tu fulani kwenye beat kidogo sana.
Hapo sasa kwenye vionjo, kwa nini hakuna sehemu ambayo mmetumia kionjo cha nguo ya rumba?
Yaani ile pale ile ukitizama vizuri kiukweli walisia tumetumia neno, lakini cutwork ya beat ndio imetufanya tufanye nini? Tuvae vile
Lakini kuna vionjo fulani ambavyo vinaonyesha hii ngoma hii bwana sio ya kisasa 100%. Kuna urumba fulani hapo.
kidogo sana, lakini ile ina usasa.
Kwa nini sasa hapa kwenye huu udogo sana mmoja wenu angalau asiwasilishe huo udogo sana?
Sasa ni mwingi sana. Tukufikiria hivyo. Hatukufikiria hivyo. Tulitaka, unajua kwanza sisi, ile nyimbo ya kuchezeka hatukutaka kuifanya iwe nyimbo fulani hivi, yani sijui na mavazi ya kizamani sijui vipi. Hatukutaka kufanya hivyo.
Tayari una mkataba pale Kings Music?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa hivi. Lakini mkataba upo na ndio maana tunafanya kazi. Ni biashara hii tunafanya. Sisi ni wafanyabiashara na bosi wetu mfanyabiashara. Kwa hiyo tunafanya biashara, maisha yetu yaweze kusonga mbele na yeye pia aweze kupata kile ambacho anatakiwa kukipata.
Hivi Kings Music nyumbani kwenu ni wapi?
Tabata.
Mnaishi na bosi?
Yep.
Zile skendo ambazo zinasema kwamba mna kelele nyingi kiasi kwamba mke wa Alikiba hapati nafasi ya kuenjoy na familia yake wakati wa kufanya mazoezi, ile limekaaje?
Naona nizungumzia mwenyewe baba mwenye nyumba, nitapiga vipi kelele?
Sasa tukiachana na ubaba wenye nyumba, kuna ile kwamba Kings Music hawajapangiwa nyumba na bosi wao, kwa hiyo muda wa mazoezi unasumbua mtoto.
Liko nje ya uwezo wangu kulijibu.
Miaka yote nisitegemee kukuona club.
Usinione, yani huwezi kuniona, yani huwezi kuniona club. I say huwezi kuniona. Sisi sio watu wa club. Alafu pia sisi sio watu wa kike.
Sio kwamba hujapata nafasi ya club.
Sasa sijapata nafasi wakati clubs zipo jamani, tunazijua, tunazipita njiani. Sema tu sisi sio wapenzi wa vitu hivyo.
Wote watatu.
Kwa sababu maalum unakwenda club kwenye show, unaona.
Wote wasio wote watatu, wote wanne. Tutaenda club kufanya show.
Hiyo ku have fun yani ni mara moja tu.
Si hata nyumbani tuna have fun.
Yeah, sisi
Yaani kwanza kila siku tuna have fun home.
kila siku ya Mungu tunaishi hivyo kama club yani. Sasa niende club nikafanye nini?
Kumbe zile kelele za kweli.
Hamna, sio kweli, sisi tunaishi kwetu.
Kelele za poli zipi?
Zile mnamsumbua shemeji.
Hatuwezi kumsumbua shemeji.
Mnaishi gorofani juu.
Hatuishi gorofani. Nakaa Tabata, wote tupo jirani pale, lakini hatuishi gorofani.
Kila mtu ana nyumba yake.
Hiyo sisi ukiniona siku labda nipo nyumba fulani ujue nipo kwangu hapo.
Wanasema mnakaa kwa Alikiba wamechemsha.
Sasa sijui walikuja wakatuona ama vipi. Inawezekana labda walituona sijui, lakini si hatukai kwa Alikiba. Tuna wote tuko jirani, wote sisi tupo jirani, lakini hatukai kwa Alikiba.
Kila mtu ana nyumba yake.
Sasa hilo swali, wewe una nyumba yako wewe?
Ndio.
Iko wapi?
Madare.
Basi sawa, na mimi siku unaweza ukaniona hata Mbezi. Ukiniona nafungua geti na kupigia honi, pip pip pip. Natoka wewe bwana vipi? Ujue kili yule kwake pale.
Mikoko koroma, koroma, koroma.